Ukianza kujisikia umeshaanza kuona wivu kwa watu ambayo wamefanikiwa, jua tayari roho yako mbaya imejawa chuki zisizokuwa na msingi. Cha kufanya, endelea kusalia na imani, kwani Mungu anampa amtakaye, na chagua kilicho bora, ufanye maamuzi katika kupata kile ambacho walofanikiwa wanacho. Mimi naitwaga Ismail Mshana kutokea huko katikati ya mashamba ya miwa Mtibwa Turiani. Nyuma ya kamera yule yule ambaye anakufanya kila siku uone muonekano bora ni Mu Creator, na asante kwa kuendelea kuchagua chaguo lako la michezo kwa maana Choice Sport TV. Na leo katika zile pande kuu nne za dunia kila ninazozitaja, kuna miongoni mwa watu wanavutiwa na namna hiyo, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Na leo naye huyu hapa Kizinga JR tumekuja kuzungumza naye kuhusu yale yote yanayoendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hasa kwa Young Africans na Simba Sports Club. Kizinga, mambo vipi?
Poa, mambo vipi Suma Ismail Mshana?
Shwari.
Kama kawaida.
Ali kama anasema matatizo ya macho yamekuja kutokana na watu hawajaona Young Africans kitambo ikiwa inacheza.
Ya, ni kweli na mimi naungana naye. Unajua kuna vitu viwili vimesababisha katika tatizo hilo la macho. Tatizo la kwanza limeanzia kwa msemaji wa klabu ya Simba, ni muongo sana, aliwadanganya watu. Aliwaambia kwamba akishuka Babakar Salim kwamba bwawa la Mtera litajaa maji na umeme utapatikana kila kona. Lakini bahati mbaya ameshuka Babakar Salim ndo amekuwa chanzo cha kusababisha umeme hakuna, alafu pia vile vile kaukata, alafu kaja na ili tatizo la macho tena nalo kaja nalo yeye.
Kaukata.
Sasa mimi nakwambia hivi, alichokisema msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe ni kweli kabisa. Dar es Salaam Young Africans watakapoanza kuingia uwanjani kukipiga, matatizo yote ya macho yatakwisha. Tatizo la ajira kwa vijana na wale wote wazururaji wasiokuwa na kazi watakaa watatulia, na kazi itapatikana na pesa watapata na maisha yataendelea.
Kizinga, kazi watapata kivipi?
Hawatapata kwa sababu unajua Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanacheza burudani zinakuwa nyingi, watu wengi wanasogea pamoja na madili yanaanza kupatikana. Huwezi kupata dili ukiwa peke yako peke yako. Wingi wa watu ndio unafanya tayari moja kwa moja. Kwa mfano kama leo kuna game Yanga anacheza, tunapokutana kwa pamoja kujadili hapa na pale na mambo mengine ya maokoto yanapatikana hapo hapo.
Mwezi Februari mna mechi dhidi ya JKT Tanzania. Namna ambavyo Yanga ipo, wachezaji wengine wako kwenye AFCON, wachezaji wengine wako kwenye vilabu vyao, kwa maana wako Young Africans wanaendelea kufanya mazoezi. Hii haikutatizi kwa JKT Tanzania ambao wote wapo muda wote, kwa sababu wao hawana mchezaji walioenda AFCON.
Hapana, hainipi shida na wala haisumbui. Unajua lazima tuwe wa kweli. Katika ubora wa ligi yetu Dar es Salaam Young Africans, hakuna mtu ambaye anaweza akatusumbua. Hakuna timu yoyote katika ligi hii ambayo inaweza ikatusumbua. Hata kwa wao watu wa hofii. Kwa hiyo tukikutana nao tunapandisha tu ile mnara wetu kama kawaida.
5G.
5G tunapandisha.
Hii 5G imemkuta Simba, imemkuta KMC, imewakuta wengi wengi, JKT mwenyewe imemkuta 5G Chamazi. Kule anaweza akaiondoa hii 5G akaonyesha mwamba kwenu akiwa kwake.
Hapana. Akijitahidi anaweza akapunguza kidogo, lakini ushindi lazima tupate. Lakini uwezo wa kumpiga tena 5G uko pale pale. Na yeyote, unajua kwa sasa hivi nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo tumeboresha usajili wa akili sana. Tumeongeza wachezaji watatu. Okra Magic, alafu tumemweka Shehani, alafu tumeleta mwamba wa magoli yule Joseph Gwede.
Joseph Gwede.
Unaambiwa ni kila goli, kila mechi anayoingia uwanjani anatia 2 1 2 1. Ni yule pale atakuwa anakimbizana na Azizi pale. Azizi anashika nafasi ya pili, nafasi ya kwanza anachukua yeye. Mimi nakwambia mfungaji bora yeye yule.
Gwede kaja juzi tu, kwa maana msimu unao dirisha wanasemaje, raundi ya pili Gwede ndo atakwepo mzunguko wa pili. Vipi ampite Azizi ambaye tayari sasa hivi ana kamba 10
Yaani hesabu kila mechi atakayokuwa anacheza ana goli zake 2, hat-trick 2, 2 hat-trick, atakuwa anapiga. Unajua yule ukimfuatilia vizuri, yani Mayele anaingia mara mbili kwa Gwede, kwa sababu yule jamaa kwanza ni forward ambaye sio mwenye umbo refu sana, yuko size ya kimo cha Mayele, na unajua maforward wa design ile wananyumbulika sana, wepesi, wanaweza kukimbia, anaweza kutokea winga juu, akatokea kati, anaweza akamzunguka mtu kama ule ukuta wanaosema ukuta wa nini ule wa Yeriko ule tena ndo anazunguka kweli kweli, hata mara mbili mara tatu.
kwa Gwede wa Yeriko.
Umeona walivyo
Kwani ukuta wa Yeriko mdhaifu sana?
ule mzaifu, usiona Zanzibar mtu mmoja anachukua watu 6 anaondoka nao. Ule ukuta mbovu ule.
Sasa wale wameshindwa kufanya usajili wa kuweza kulinda kikosi na kuboresha. Angalia Yanga, usajili wa wachezaji watatu. Usajili mmoja wa akili sana tena wa nafasi. Watu watatu. Umeona? Wewe unakuja kusajili wachezaji, wamesajili wachezaji takriban 7 Sasa wachezaji 7. Kikosi cha kwanza ulichofanyia usajili, wachezaji takriban 10 na ngapi walifanya? Takriban kama 13. Wachezaji 13 walioingia kwenye mfumo wawili na nusu. Ikiwa na maana kwamba Che Malone Fondoh na Fabrice Ngoma na Onana ina maana nusu ni Onana anaingia na kutoka.
Ndo nusu
Ile ndio nusu kwamba anaweza akaingia akaanza afu akatoka akaingia mtu mwingine au akaingia sabu dakika za mwisho.
akatolea
Kwa ile ni nusu. Sasa kuna cha kujifunza. Kamati ya usajili ya klabu ya Simba hawako makini na sio watu wa mpira. Kama wangekuwa watu wa mpira wangefanya usajili wa nafasi. Umewaleta wachezaji sasa hivi, mpaka sasa hivi wamesajili wachezaji kama 7 nafikiri. Sasa wote wa nini? Umewasajili kwa nafasi, mwalimu amewataka. Mchezaji Babacar Salim ni mchezaji wa kupewa muda. Tumemuona mchezaji mchezo wake, lakini ni mchezaji ambaye anahitaji apewe nafasi. Sasa wanaleta wachezaji wa kuwapa nafasi. Kwa hiyo wana rundo kubwa la wachezaji kiasi kwamba hawatakuja kuwafaa. Sana sana watakuja kulaumiana kuwa wanawaacha wachezaji. Na ukimsajili mchezaji, ukimwacha lazima umpe stahiki zake. Sasa ukimpa stahiki zake na kati hajakupa kitu chochote, ina maana wewe kiongozi hufai. Unakula mali za klabu, unaiharibu klabu, huipandishi juu ila unaishusha chini. Ndio yale uliyoyasikia juzi. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Mangungu anatoa tathmini ya pesa zote zilizopatikana za uzio. Unakumbuka alisema? Alisema milioni mia ngapi?
kama milioni 300 hivi 200.
Kama milioni 200 na kitu hivi ndio zilizokuwepo makusanyo hayo.
200.
Sasa anataka tuangalie mimi na wewe. Wa kwanza kabisa kutoa pesa alikuwa ni Mo. Alisema anaahidi kutoa bilioni 2 kwa ajili ya ule uzio. Alafu watafata mashabiki na wanachama wachangie pesa. Pesa walizochangia wanachama ni shingapi na yeye alizotoa Mo ni shingapi? Kwa makusanyo ya pesa zote ni milioni 200 na kitu. Sio B tena. Sasa zile bilioni 2 alizoahidi Mo ziko wapi? Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba ndani yao wote hakuna uaminifu. Si viongozi. Hata hizo 200 ukienda saizi ukiwaambia ziko wapi, huwezi kuona milioni 200 wala huwezi kuona chochote. Kwa hiyo waliokuwa wengi sio waendeshaji wazuri na hawatawafikisha kokote. Ila mimi ningewashauri mashabiki wa Simba, popote pale ulipo wewe shabiki wa Simba, dharau mlizofanyiwa juzi kwenye mkutano, mkawekwa pembeni, mkapewa chakula sijui kuleni, hakuna kuongea chochote, na watu wote wa media wakawekwa pembeni, dharau mlizofanyiwa. Na nyinyi onyesheni umwamba. Nyinyi ni watu wakubwa sana kwenye klabu. Nyinyi ndio mmefanya mpaka mkapata tuzo kutoka Afrika, tuzo ya mashabiki bora mmepewa nyinyi. Sasa andamaneni. Kama mwezi kuandamana, basi suseni hata uwanjani msiende. Kaeni tu nyumbani, msiwape support yote ili waone kwamba nguvu yenu iko wapi. Lakini mkiendelea kuwapa support, ndio hivyo mnaona sasa mmetukanwa juzi, mnaambiwa wapuzi wakubwa nyinyi. Hasa nyinyi mmemchagua mwenyewe afu anawaambia wapuzi wakubwa. Acheni bora hata msiende hata uwanjani ili waone nguvu ya umma iko wapi. Mmenielewa hapo eh? Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza.
Hii kauli iliyotoka hivi karibuni kwa uchezaji ule wa Ivory Coast, Pacome angeweza kuwasaidia kitu. Wewe unaizungumziaje?
Mimi kwanza wale wamemkosea sana Pacome. Unajua kuna kuita kikosi kwa kutaka mwalimu na kuna kuita kikosi hata sisi ambao tunaujua mpira tuko nje tunaona kabisa pale alistahili. Kuna mchezaji Wilfred Zaha, kuna Pacome Zouzoua, wale wangekuwepo pale kati Ivory Coast isingedhalilika. Kwa hiyo wale wamejitakia wenyewe. Mchezaji ambaye katika taifa la Ivory Coast ni the MVP, mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast, unamuachaje? Unakuja Tanzania ni mchezaji anayefanya vizuri, klabu bingwa, ni mchezaji mpaka sasa hivi ana idadi kubwa ya magoli, amefanya vizuri sana, ameingia kwenye kikosi bora cha wiki cha kafu mara nyingi sana ameingia, ni mchezaji bora sana. Unamwachaje? Unakimbilia kuchukua wachezaji wa nje, inakusaidia nini? Mfano mzuri, angalia timu yetu ya taifa, waliwajaza wachezaji mechi za kwanza, wachezaji wengi wa kigeni wale waliotoka nje huko, lakini wakafanya mabadiliko raundi hii hapa. Umeona wachezaji wengi tuliowazoea wamekuja wakafanya vizuri. Ni makosa tu madogo waliofanya mpaka wakawa wamesawazisha wale pale Zambia. Lakini ukweli ni kwamba kukosekana kwa Pacome Zouzoua ilikuwa ni pengo kubwa sana. Kwanza mimi niliumia. Na sio Pacome tu, hata Yao Kouassi. Ukiangalia zile beki zilizokuwa zinacheza, Beki Yao Kouassi, beki mwenye namba kubwa sana. Nani anayemshinda pale? Miguu ya spana ile unaiona mwenyewe Yao Kouassi.
Fundi wa mpira.
Fundi wa mpira. Anakaba na anafanya assist. Umeona? Kwa wale ilikuwa ni wachezaji ambao walitakiwa kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast. Kwa wale wamejitakia wenyewe kudhalilika. Wamejitakia wenyewe ili wauheshimu mpira. Unaelewa?
Hili linaloendelea kwenye klabu ya Simba, mvutano baina ya viongozi na mashabiki, hili watu kwenye mkutano wamevurugwa. Hii inaashiria gani, ina ishara gani kwenye klabu ya Simba ambayo inawakilisha nchi katika masuala mazima ya CAF Champions League?
Ina ishara mbaya sana. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna watu mnaweza mkawa nao wanaujua mpira na wanaona na wanaangalia vitu vingi ndani ya klabu vinafanyika sio vizuri. Lakini akijitokeza tu kuzungumzia watamuona kwamba huyu ana bifu, huyu na nini, kwa sababu tajiri anatia hela. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Alishawahi kujitokeza aliyekuwa waziri Bwana Kigwangalla, yule ni mshabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Alizungumzia uongozi mbovu sana wa Dewji, wa Mo. Lakini watu walimpinga kuona kwamba njaa yule sijui nani, lakini yule aliliona. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mwenyekiti Mangungu, nafasi yake yeye alitakiwa aende akapige kula kumchagua rais wa vilabu bora, rais wa vilabu barani Afrika. Lakini nafasi ile ya kwenda yeye akaenda Mangungu. Kwa nini akaenda nani Try Again? Kwa nini usiende wewe? Alivyoenda Try Again akazuiliwa kupiga kula. Nafasi yako wewe haikuruhusu wewe kupiga kula. Tunamtaka mwenyekiti aliyechaguliwa na wenye Simba yao. Akafeli. Hana nafasi hiyo kwa sababu ya katiba aliyokuwa nayo mbovu, haimruhusu yeye kwenda kule. Umeelewa? Haya, kwenda kuchukua tuzo ya mashabiki. Alitakiwa kwenda kuichukua ile tuzo Mangungu, lakini hakwenda yeye, alienda Try Again. Bado unaona kwamba udhaifu wa timu ile jinsi ulivyo. Kwa hiyo walichokipanda wao ndio wanachokivuna. Kwa hiyo mashabiki, wanachama wa klabu ya Simba, walichokipanda wao kutengeneza katiba mbovu ambayo inampa mamlaka makubwa mzee mwenye asilimia zake 49 ndio kitakachowatafuna mpaka mwisho, na hawana namna nyingine ya kuweza kujikwamua. Juzi kwenye mkutano ilikuwa ni nafasi yao ya kuweza kujikwamua, lakini wameshindwa. Wameshindwa kwa nini? Walianza kwanza kujitangaza kwenye mitandao. Wazee wamekaa kikao chao wakasema tuko pamoja na Mangungu, tunakwenda kumpa support. Lakini walivyofika pale tayari uongozi, Mangungu mwenyewe pamoja na uongozi wa 49 wakajikuta wote wanatengeneza kitu hichi. Kwa hiyo wale wote nguvu moja, nguvu moja katengeneza kitu kimoja. Kila kitu walichokitengeneza ni kwa ajili ya kupambana na wale wazee pamoja na wale mashabiki ambao wamekuja na hasira zao kwa ajili ya kubadilisha katiba. Kwa hiyo wakikaa wakatengeneza kitu kimoja kufanya maboresho ya ile katiba, mimi nakwambia Yanga tutapata timu yenye upinzani kidogo. Yaani watapunguza at least zile goli 5, tunaweza tukafunga hata 2, 3 wakitengeneza kitu cha kwa pamoja. Na sisi tunataka hivyo. Yanga tunahitaji wafanye maboresho, watuige sisi ili angalau hata tukiwafunga tusiwafunge nyingi sana. Tuwafunge 2, 1, 3, umeona? Inakuwa vizuri zaidi. Lakini kama hawajafanya mabadiliko yote, bwana we, tunaongeza pale, tumepiga 5, tunapiga tena zingine, tunaongeza, tunaongeza, ndio watabaki wanaumana kweli kweli. Lakini kwa staili hii hawatoboi, mimi nakwambia.
Shukrani Kizinga.
Nashukuru sana Bwana Mshamu, tuko pamoja.
Sasa hivi bara la Afrika lipo katika tukio kubwa la kisoka, tukio ambalo ni linasadikika kuwa ni tukio kubwa la kisoka hapa nchini, hapa barani Afrika. Ni kutokana tu na kuwakutanisha wababe wote na mataifa yote mababe barani Afrika. Timu yetu ya taifa huenda ikawa inajifunza ni namna gani faida ya kulea vijana wakiwa wadogo hadi kuwa wakubwa kuliwakilisha vyema taifa huko ukubwani. Nilikuwa na mzee wa mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, Kizinga JR, kutoa tathmini yake ni namna gani ambavyo timu yake ipo na wapinzani wake wapo kuhusu mkutano wa Simba na namna ambavyo usajili wa Joseph Guede upo. Mimi naitwa Ismail Mshana, nyuma ya kamera Mu Creator. Asante kwa kuendelea kushikilia kodi yako ya ushindi, chaguo bora la michezo, Choice Sport TV. Mpaka wasaa mwingine, shukrani.